الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا حماة الإسلام والإيمان وحراس العقيدة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، فحيوا بأحسن منها أو ردوها كما أمركم الله بقوله تبارك وتعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا، أو كما قال تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kuzirudisha shukrani zangu za dhati kwa Allah muumba wa mbingu na ardhi, ambaye kwa taufiki yake leo tumekutana hapa. Baada ya kuzirudisha shukrani zangu kwa ukamilifu kwa Mola aliyetuumba na kutuafikisha kukaa katika kikao hiki cha kheri, nizirudishe tena shukrani zangu kwa uongozi mzima wa Markaz Al-Ansar, ambayo imekuwa ni sababu ya sisi kuweko hapa leo, wa kulla man sahama fi i'dadi hadhihi ziyara, na kila ambaye ameshiriki katika kuiandaa ziara hii, ikiwa kwa mali yake au kwa fikra zake au kwa chochote kile, tuzirudisha shukrani zao kwao vile vile, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala walipe kila la khair. Kadhalika, kabla sianza mazungumzo yangu, nizirudishe shukrani zangu kwa al-akh al-muqaddim ala muqaddimatihi allati tafaddala biha, kwa utangulizi wake ambao ametanguliza hapa. Allah mlipe kila la kheri. Lakini siwezi kupita hivi hivi bila ya kusema chochote katika utangulizi huu. Uhakika sifa kutoka kwa mpenzi kwa anayempenda lazima zitakuwa nyingi. Huu ni uhakika. Lakini uhalisia unabakia kwa mwanadamu vile vile ulivyo. Wengi wanaweza wakakuita wewe kuwa ni mcha Mungu, au wakakuita wewe kuwa ni muovu, au wakakuita hivi na vile, lakini uhakika upo katika nafsi yako, wewe ni nani. Hili siwezi kuliacha likapita bure bure, likisemwa lazima nitie taalik. Wallahi billahi tallah, mimi si chochote si lolote isipokuwa ni talibul ilm, wala katika orodha ya walinganizi simo, bali huwa ninasema kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameniwafikisha kama ni talibul ilm. Na sisemi hivi kwa sababu ya tawadhu kama ambavyo wanafanya wengi katika mashekhe. Nasema hivi, huu ni uhakika na i'tiraf kutoka katika nafsi yangu. Billahi alaikum, mimi si shekhe wala si ustadhi wala si mwalimu, ni mwanafunzi. Hata ukiniona ninasomesha, namsaidia mwanafunzi mwenzangu ambaye mimi niko juu yake, yeye yuko chini yangu. Huu ni uhakika wa mambo ulivyo. Msilikuze jambo, wale ambao hawanijui wasilikuze jambo wakasema kaja shekhe, kaja nani, kaja nani. La, kaja talibul ilm kuzungumza na sisi kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kamfundisha. Kamateni hivyo. Nikisifiwa kuwa ni shekhe, ni dai mwenye juhudi, kwangu nazichukulia kuwa ni dua, ndugu zangu wananiombea niwe hivyo. Na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia nitakuwa hivyo, kwa sababu kila mwenye juhudi kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Man khafa adlaj wa man adlaj balagha almanzil, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. Yoyote mwenye hofu ataonekana anakesha usiku, na mwenye kukesha usiku, yani anafanya bidii, atafika pale anapokusudia. Tambueni, bidhaa anayoiuza Allah ni ghali, haipatikani bure bure mpaka kwa jitihada kubwa. Tambueni, bidhaa anayoiuza Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, naomba tusikilizane vizuri. Muhadhara wetu wa leo ni ufunguo wa kutufungulia muhadhara wetu wa kesho. Bimaana kesho akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, tukiamka, yani tukawa tuko hai, tukawa na afya nzima, ndiyo makusudio hasa ya hii ziara na hayo mazungumzo ambayo nimetoka nayo huko, nilikusudia kuja kukufikishieni ndugu zangu wa Tanga. Lakini mpaka tufike hapo, munisikilize vizuri leo katika hii mada itakayozungumzia husnul khuluq, tabia njema. Kwa nini tunaanza kuifungua mada yetu ya kesho kwa tabia njema leo? Ukinisikiliza kwa umakini utanielewa vizuri, na kesho ukija kwenye muhadhara utapata faida iliyo kamili. Kwa hivyo hili liwekeni vizuri. Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kufahamu, jambo la tabia njema ni katika kioo ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumurikia. Haipaswi kwa sahibu sunna, mtu yoyote mwenye kujinasibisha na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa anasifika na tabia mbaya, hususan ikiwa mtu huyo anaonekana mbele msikitini, ndo kabisa awe ni maamuma katika awamu nas, hatakiwi kusifika na tabia mbaya, kwa sababu kila Muislamu ni balozi anayeuwakilisha Uislamu katika ulimwengu. Kila Muislamu ni balozi anayeuwakilisha Uislamu ulimwenguni. Ukiwa wewe ni mwakilishi mbaya, umechangia watu wasiingie katika Uislamu. Sasa hii yamhusu kila Muislamu. Wasiokuwa Waislamu hawaangalii wewe ni msomi au si msomi, wanaangalia umeona Muislamu huyu, umeona Muislamu huyu, hawa ndo Waislamu. Kwa kupitia hivi na sisi tuweni Waislamu, au kwa kupitia hivi hatuwezi kuwa Waislamu abadan. Kwa kupitia huyu Muislamu, huyo ni Muislamu wa chini wa kawaida. Fadlan anil alim au talib ilmin, ukiachilia mbali msomi na mwanafunzi, kwa sababu Waislamu wote kiongozi wao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika hawa Waislamu hasatan tuwahusisha wasomi wenye kusoma dini na kujinasibisha na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu katika sifa kebe kebe alizosifiwa na Mola wetu, sifa zilizoinuka juu, anasema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Qalam aya nambari 4, wa innaka la ala khuluqin adhim, na kwa hakika wewe Muhammad upo juu ya tabia bora, tabia tukufu. Vipi wenye kumfuata kiongozi kama huyu? Na wengine ikifika mfunguo 6 mwezi wa kuzaliwa kwake hufanya inda mabarabarani. Nini? Mbona fujo? Twampenda. Ala, hivyo amefikia kiwango cha mapenzi. Basi watu kama hawa wenye kujinasibisha kumfuata kiongozi kama huyu, haitakiwi wala haipendezi kwao kuwa na tabia mbaya. Allah tabaraka wa taala anatuambia kiongozi wetu tumpendaye, tunayejinasibisha kwaye na kugombana kwa ajili yake, huyu anasifiwa wa innaka la ala khuluqin adhim.
Hakika ewe Muhammad uko juu ya tabia bora, haiwezekani wafuasi wako wachukize kwa watu. Pakipatikana wafuasi wa Mtume Muhammad wanachukiza, dosari si kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dosari ni kwetu sisi. Tujiangalie tumeharibu wapi katika kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwa hakika si vinginevyo. Kama kuna mtu anaufahamu kinyume, innama, watu wa balagha wanatuambia hii ni adatu hasrin wa qasrin wa huwa ithbatu al-hukmi lilmadhkur. Innama, hakika si vinginevyo, bu'ithtu, mimi nimepelekwa kwenu au nimetumwa kwa walimwengu, liutammima makarima al-akhlaq, ili niende nikatimize tabia bora, tabia njema, tabia tukufu. Wayuzakihim, na awatakase, kuwatakasa kutokana na tabia michafu aliyokuja akaikuta. Mtu akifa baba yake anaweza kumrithi mke wa babake akamuoa. Mtume kakuta sallallahu alayhi wasallama mwanamume mmoja anaweza kuhodhi wanawake zaidi ya 20, wote wake zake hao. Mtume kakuta sallallahu alayhi wasallama mtu anatoa talaka atakavyo, hamna mpaka. Akimwacha mwanamke aweza kumrejea atakavyo, hamna mpaka wa mwisho talaka tatu. Mtume kakuta machafu machafu mengi sallallahu alayhi wasallama. Imeandikwa risala Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahla aljahiliya. Risala hii ni maarufu kwa tulabu alilm. Risala ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab amekusanya baadhi ya mambo ambayo mtume kaja kwenda nayo kinyume, mitabia mibovu zaidi ya masala 128 amekusanya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika risala yake Masailul Jahiliya, katika kuonyesha tabia mbaya ambazo mtume kaja kwenda kinyume nazo, kuleta tabia njema. Ndio innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Sasa kwa ufupi tunaweza tukielewa picha hii ya kwamba mtume katumwa kwa mfumo huu tukapata tabu. Vipi sasa tufahamu kiukamilifu na upana wa tabia za mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunaweza tukapata hamu na hamasa. Sisi tunajinasibisha na sunna, tunapenda sunna za mtume sallallahu alaihi wasallama. Sasa tuwe na bidii kuzijua nje ndani, piga pigua, we humo, we hizbi, salafi peke yangu. Inaweza ikafika wakati huo sisi ndio watu wa sunna, nyinyi hamumo. Basi kwa ufupi, tabia za mtume sallallahu alayhi wasallam zimedhibitiwa kwenye ibara ndogo sana. Alipoulizwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha kuhusiana na tabia za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema kana khuluquhu alquran. Simple kabisa, short and clear. Tabia za mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni Qur'an, ni manhaj pekee iliyotengenezwa na Allah ambaye tabaraka wa taala ameisifu manhaj ya Qur'an. La yaatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Qur'ani ambayo haijiliwi na batil mbele yake wala nyuma yake, ni uteremsho unaotoka kwa yule hakim mwenye kujua kupangilia mambo, Hamid mwenye kuhimidiwa kwa sifa zake zenye ukamilifu. Kitabun uhkimat ayatuhu Qur'anan arabiyan liqaumin yaqilun. Kitabu hiki katika suratu Hud takriban aya ya pili, Mwenyezi Mungu anasema maneno haya, Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatuhu, hiki ni kitabu ambacho zimepangwa barabara aya zake kwa hikma ya hali ya juu. Mwenyewe anasema hikmatun balighatun, ni hikma iliyofikia mbali sana. Uhkimat ayatuhu Qur'anan arabiyan liqaumin yaqilun. Hii ni Qur'an iliyoteremshwa kwa lugha ya Kiarabu fasaha.
Lugha ambayo imejitosheleza kwa watu watakaokuwa na akili za kuzingatia, watanufaika sana na manhaji ya Qur'an. Sasa manhaji hii ndiyo manhaji pekee aliyokuwa anakwenda nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni aibu, tena aibu isiyokuwa na mfano, kupatikana pahala watu wakajinasibisha na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha katika system yao ya masomo, system yao ya kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani haina kipaumbele. Na hili ni katika mambo yenye kusikitisha katika marakiz nyingi za Ahlus Sunna wal Jamaa, marakiz zenye kushikamana manhaju salaf, jambo la Qur'ani liko nyuma. Uwezo ukafika kwenye markaz ukauliza, hapa pana kitengo mustaqil cha wanafunzi kuhifadhi Qur'ani hapa? Ambiwa hapana, hapa ni juhudi yake mwenyewe tu. Juhudi yake vipi? Na nyinyi ni ahlus sunna wal jamaa, nyinyi ni ahlul Qur'an wal hadith. Al-Qur'anu awwala, kwanza mwanafunzi ahifadhishwe kitabu cha Allah, kisha tumwambie njoo usome uongeze elimu. Huna kitabu cha Allah, ondoka. Wataka nini wewe? Maneno ya Mola wako hayamo katika kifua chako, wataka nini chengine? Allah tabaraka wa taala asema, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm. Hii Qur'ani ni aya zenye kubainisha mambo waziwazi zinazokaa katika kifua au vifua vya waliopewa elimu. Kwanza itangulie Qur'an. Kwa hivyo, kwa ufupi, kama tunataka kufahamu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambaye anasifiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, basi jambo la kwanza tujipambe na Qur'an. Hakikisha ndugu yangu mwanafunzi mwenzangu ambaye unasoma, hakikisha kwanza unaweka kitabu cha Mwenyezi Mungu katika kifua chako. Sharaf yako ipo kwenye Qur'an. Tumedanganya sana sisi. Sasa hivi wanafunzi wanahifadhi maneno ya wanaovyuoni kuliko wanavyohifadhi Qur'an. Nani anabisha anyoshe mkono? Anyoshe mkono ambaye anabisha. Qala al-Barbahari, hata hajui maskini hiyo Barbahari kasema nini maana yake, kashahifadhi maskini. Qala Muhammad ibn Sirin inna hadha al-ilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Una aya ngapi za Qur'ani umehifadhi hii kauli? Una aya ngapi za Qur'ani? Maskini mtupu kijana wa kisunna. Tajruba inaonyesha kiasi kikubwa Iblis ametuchezea kututoa katika malengo, kutupeleka katika mambo ambayo yalikuwa yanatakiwa yaje baadaye. Kauli za wanavyuoni wetu zina thamani kwetu, lakini kwanza Qur'ani, kisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuhifadhi Qur'ani kwanza, kisha tuhifadhi vitabu vya hadithi za Mtume, kisha yafuatia maneno ya wanavyuoni. Lakini kwa sasa imekuwa maneno ya wanavyuoni na baadhi ya mutuni za hadithi, Qur'ani huko baadaye inakuja kwamba juhudi tu za mwanafunzi mwenyewe, lakini maneno ya wanavyuoni yamekuwa hivi sasa ndiyo yanaongoza dini yetu, na kwa sababu hii ndiyo tukawa tunatoana katika sunna, tunatoana katika Uislamu, kwa sababu ya maneno ya wanavyuoni kuwa ndiyo yaliyobeba dini, kwa sababu maneno ya wanavyuoni ndiyo yaliyobeba dini. Tayib, ili tuelewe kwamba tunalolizungumza ni jambo kubwa, tufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza vitu bora bora kisha akataja kitu katika mpangilio wa mwanzo, wanavyuoni wetu wanatuambia hadha in dalla ala shay'in fa innahu yadullu ala fadli hadha au hadha almuqaddam. Ikiwa tunataka kufahamu kitu katika maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kapanga panga baadhi ya mambo, basi tufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu anaashiria ubora wa kitu ambacho amekitanguliza, badala yake vikafuatia vitu vilivyokuwa bora mfano wake. Lakini kwa nini hiki kikae kwa mwanzo? Yaonyesha kwamba hichi kitu ni bora sana. Sasa hili jambo la husnul khuluq, sisi kusifika na tabia njema, ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliambatanisha na kule kutuamrisha kuswali na kutuamrisha kutoa zaka, bali sio kuambatanisha tu kwamba ndo vimekaa katika siyaq moja, bali Allah amelitanguliza kwanza jambo la husnul khuluq. Faqala Allah tabaraka wa ta'ala, Waqulu linnasi husna wa aqimu salata wa atu zakata. Waqulu linnasi husna, kwanza anaanza na amri ya kuwaamrisha watu kuwa na tabia njema, na miongoni mwa tabia njema ni maneno mazuri. Min husni islami almar, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, Muislamu bora miongoni mwetu ni yule ambaye salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Waislamu wenzake wamesalimika na ndimi zake, na Waislamu wenzake wamesalimika na vitendo vyake. Sasa hapa Allah anasema waqulu linnasi husna. Ulama wanasema ishara ila husni alkhuluq, semeni mnaposema na watu maneno mazuri. Na tukizungumza maneno mazuri kwa upana wake ni jambo moja pana sana, lakini kwa ufupi, weka maneno yako pahala panapostahiki. Usiseme maneno kumwambia asiyestahiki kile asichostahiki, na usiseme maneno pahala pasipostahiki. Likulli maqamin maqalun wa likulli maqalin maqamun. Wanasema kila maneno yana pahala pake na kila pahala pana maneno yake. Ukizungumza maneno fulani pasipostahiki, maneno ni mazuri, lakini utaambiwa umeharibu kwa sababu si pahala pake hapa. Sawa na mwalimu awakusanye watoto wadogo awawekee darsa ya kuwafunza mambo ya ndoa. Ni darsa nzuri, ni darsa njema. Wamfunza nani hivi vitoto? Ataambiwa haya maneno umeweka si pahala pake. Tunafahamiana vizuri? Kadhalika mwingine ambaye atatamka maneno yasiyostahiki kwa wasiostahiki. Na katika zama zetu ubtulina bihadha da, tumejaribiwa na ugonjwa huu. Sasa imekuwa watu wana ujasiri wa kumwambia mtu mubtadi', wewe ni mzushi wewe. Wallahi ulimwengu unashuhudia huyo anaoambiwa ni mzushi ni katika watu wenye kutetea sunna, miaka nenda miaka rudi, lakini ataambiwa ni mzushi katika zama hizo tunazokwenda nazo. Halipimi mtu analolitoa katika mdomo wake, mubtadi'. Na wakati mwingine kuna neno tutatumia sisi tulabul ilm kumwambia mtu hizbi, wewe hizbi. Na wakati mwingine tunafika mbali sana kutamkiana maneno mabaya sana mpaka kumwambia mtu mathalan gaidi, kumwambia mtu gaidi wewe. Na unajua kwamba ulimwengu wa sasa ukisikia neno gaidi, ulimwengu unamtazama vibaya mtu anaomba hivyo gaidi, au anafundisha watu ugaidi. Qulu linnasi husna, semeni kuambia watu maneno mazuri. Kwanza imekuja amri hii, kisha ndio ikaja amri wa aqimu salata wa atu zakata, na msimamishe swala na mtoe zaka. Wa hadha yahuthu almuslima, jambo hili peke yake litamhimiza muislamu ala mazidi alinayati bihusni alkhuluq, juu ya kuzidisha umakini wake kwenye tabia njema. Kwa nini Mwenyezi Mungu atangulize kwanza hili jambo kabla ya sala na zaka? Ukizingatia litakuonyesha kwamba kunahitajika umakini wa hali ya juu Muislamu kujipamba na tabia njema. Nini tabia njema? Wameeleza wanavyuoni wetu rahimahumullah, kama al-Imam Ibn al-Mubarak rahimahullah anasema husnul khuluq, tukisema tabia nzuri, huwa bastul wajhi, ni kukunjua uso uwe na bashasha. Twendeni taratibu mpaka tufahamiane. Kile tulizungumzalo lilete katika uhalisia wa maisha yetu, lilete. Haikufikia wakati watu wajinasibisha na sunna kuwa wao ndio wakikutana na watu wa sunna wenzao kwa sababu wametofautiana katika misimamo. Haujafika wakati watu hawasalimiani nyuso, watu wanapishana zimekunjana. Anasema Ibn al-Mubarak, tabia njema bastul wajh, basi mkunjulie uso ndugu yako Muislamu. Anasema sisi tumeambiwa tusalimie mahizbi, wala usimuonyeshe bashasha hizbi. Maskini la ya'rif nafsahu wala yu'raf, haitambui nafsi yake wala hatambuliki, maskini. Anasema Ibn al-Mubarak, tabia njema kunjua uso kwa watu, kuwa na bashasha kwa Waislamu wenzio. Wa badhlu al-ma'rufi wa kaffu al-adha, na kuwafanyia watu mema mbalimbali na kuzuia maudhi mbalimbali, maudhi ya ulimi na maudhi ya vitendo.
Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah anasema husnul khuluq ikhtiyarul fadaili wa tarku arradhaili, ni kuchagua mazuri mazuri kuwafanyia watu na kuyawacha mabaya mabaya kuwafanyia watu. Al-Hasan al-Basri naye anasema rahimahullah, haqiqatu husnil khuluqi, uhakika wa tabia nzuri na tabia njema, badhlul ma'ruf, ni kuwafanyia watu mambo mazuri, wa kaful adha, na kuondosha maudhi, wa talaqatul wajhi, na uso wenye bashasha. Hapa tumetaja kauli tatu, kauli mbili zimetaja talaqatul wajhi au bastul wajhi, kunjua uso kwa ndugu yako Muislamu. Aslan ndugu yako Muislamu atakiwa kumkunjulia uso, lakini ukibaini ana maovu, hapo ndo inakuja hukumu ya kuanza kumchukia ndugu yako Muislamu. Lakini asili Muislamu ni mpenzi wa Muislamu mwenziwe, hata awe sufi, hata awe vyovyote anavyokuwa, Muislamu ni mpenzi wa Muislamu mwenziwe. Muislamu ni mpenzi wa Muislamu mwenziwe. Ishike hii kanuni. Muislamu ndugu yako ni Muislamu mwenzio, kama qala sallallahu alaihi wasallam, almuslimu akhul muslimi. Sasa ikitokezea kawa sufi, kawa mlevi, kawa mzinifu, inakuja hukumu ya nyongeza. Hukumu ya nyongeza isikufanye kuharibu asli. Kwani kishatoka katika Uislamu huyu? Hajatoka bado. Usivuke mipaka, mchukie kwa kiwango cha kumchukia, bakia kwamba huyu ni ndugu yangu Muislamu. Lakini kwa sasa hivi ilivyofikia, tumejaribiwa na tumefeli kwa kiasi kikubwa katika mtihani huu. Tumefeli. Ndugu zetu Waislamu hatuna maneno mazuri kwao. Wale watu wa sunna wanapowachukia watu wa bid'a wanavuka mipaka, baadhi yao wavuka mipaka kiasi kikubwa sana. Na watu wa sunna kwa watu wa sunna wenyewe ndipo panaposikitisha zaidi. Basatatul wajh, talaqatul wajh imekosekana kabisa kabisa. Hizbi, mubtadi, kadha wa kadha. Maulama wanatuambia tukizungumza tabia njema, basi watu wazungumza miongoni mwa tabia njema, mkunjulie ndugu yako uso. Na Uislamu umejalia katika kheri kubwa zinazopatikana katika Uislamu, ukikutana na ndugu yako Muislamu biwajhin talq, Mtume asema ni sadaka vile vile. Yani unakutana na mwenzio waanza kumkunjulia bashasha, ukampa salamu, handshake, ukafanya musafaha na ndugu yako Muislamu, dhambi zinadondoka. Kisha kama una ugomvi naye, una machuki naye, mpe, akishakukupa mgongo mwache ende zake na enda zako. Lakini unapokutana naye ndugu yako Muislamu, hakikisha unaamiliana naye katika maamiliano mazuri. Tutataja huku mbele faida za kuamiliana na Muislamu na ndugu yake Muislamu kwa tabia njema. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amezungumza mengi, na katika aliyozungumza kuhusiana na hili yenye kuonyesha hatari, huenda ibada zako ayuha salafi, ayuha sunni, ayuha al-athari, huenda ibada zako zisiwe na thamani yoyote mbele ya Allah kwa sababu ya tabia zako mbaya na maneno yako machafu. Amini usiamini, huenda ibada zako na mema yako yasiwe na thamani mbele ya Allah kwa sababu ya tabia mbaya. Dhibiti vizuri. Imepokelewa hadithi na Ibn Majah rahimahullah, hadithi ambayo ameisahihisha al-Imam al-Albani rahimahullah, hadithi ya Abi Huraira anasema anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya rasul Allah inna fulana dhukira min kathrati salatiha, hakika mtu fulani anatajwa kwa wingi wa swala zake, na katika riwaya wasiyamiha, na funga zake. Ana swali sana, anafunga sana, manake hii ni kinaya, anafanya matendo mema. Ghaira annaha tu'dhi bilisaniha wa fi riwaya jiranaha, isipokuwa mwanamke huyu anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Watu hawana raha na ulimi wako, watu hawana raha na ulimi wako. Mara leo umesema fulani, la, nikitaja hapa nitaharibu kila kitu, bora wacha hivyo hivyo. Bas, watu hawana raha na ulimi wako. Wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa hivi, kuna mtu huyu ana ibada nyingi, lakini ulimi wake watu hawakusalimika nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema finnar, huyo motoni huyo, moja kwa moja. Angalia, anaswali, anafunga, anatoa sadaka, anafanya, anafanya. Mtume anasema finnar, huyo motoni. Kwa nini Waislamu wenziwe hawasalimiki na ulimi wake? Kwa nini watu wa sunna hawasalimiki na ulimi wako? Watu wamekuwa wanagombana, watu wamekuwa wanawadharau mashekhe ambao wamefanya juhudi kubwa miaka nenda miaka rudi kuwafahamisha watu Mwenyezi Mungu ni nani. Watu wakakata maherizi wakatupilia mbali kwa kupitia juhudi yake yeye. Watu wakaachilia mbali madufu, wakaachilia mbali zefe, ziara zisizokuwa na maana, mambo ya kisufi, mambo ya bid'a, wakayatupilia mbali kwa juhudi za mtu fulani. Kisha unakuja wewe na kinywa chako kichafu unawaambia hajafanya lolote, kaijua sunna mwisho uhai wake. Tukueleweje wewe? Wengine humuita hizbi, wengine humuita kadha kadha, hajafanya chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam kambashiria mtu moto kwa sababu ya uchafu wa ulimi wake. Yule bwana akasema tena kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, inna fulana dhukira min qillati salatiha wa siyamiha, kuna mtu fulani anatajwa kwamba swala zake ni chache, funga zake ni chache, wa annaha tasaddaqat bi athwari uqut au uqit, lakini yeye kikubwa labda katika matendo mema anayokifanya ni kuwa anatoa sadaka, na sadaka anayoitoa pia ndogo, vipande vya maziwa, maziwa ya kukausha, maziwa ya kukausha huwa yanakatwa vipande fulani hivi, watu wanakula zamani. Anasema sadaka ndogo anatoa, swala zake ndogo, funga zake ndogo, ghaira annaha la tuudhi jiranaha, isipokuwa yeye yuko makini na ulimi wake, hamuudhi jirani yake, hamuudhi muislamu mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hiya fil janna, huyo ni katika watu wa peponi. Angalia hapo utajifunza jambo. Mwenyezi Mungu asema waqulu linnasi husna wa aqimu salata wa atu zaka, kusema maneno mazuri, tabia njema ikaambatanishwa na kusimamisha swala na kutoa zaka. Swala na zaka huenda isiwe na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu likifeli hili la waqulu linnasi husna. Sijui mnafahamu vizuri. Likifeli la waqulu linnasi husna, huenda haya yasiwe na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tanabbahu ya ma'ashara ahli sunnati wal jamaa, ya ma'ashara almuslimina umuma, ndugu Waislamu kwa ujumla popote walipo, tanabahu. Hili jambo ni hatari sana tunalokwenda nalo, zito sana. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam hakuwa, sote tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi alikuwa ni ablagh albulagha wa afsah alfusaha. Rasulullah alikuwa ni mtu mwenye balagha ya hali ya juu na fasaha ya hali ya juu, hivyo akiyazungumza maneno ndio utakuta vitabu vinasherehesha volume kwa volume, na ukisoma kitabu cha mwanachuoni huyu alivyosherehesha hadithi ya mtume fulani, huenda ukisoma cha mwanachuoni mwingine ukaona kama yule wa mwanzo wa kufanya kitu. Tunasifiana tu, ushasoma sharha ya fulani kwenye kitabu fulani Bulughul Marami, kwenye Riyadhus Salihin, unaona mambo yanakuja mapya. Sasa tusifiana, Ibn Uthaymeen kasema hivi, kasema. Ngoja karne zama zisogee mbele, kuna wengine watakuja, tutakuja kuona kana kwamba Ibn Uthaymeen kazungumza kwa uwanja mdogo sana, vigogo vimekuja vimeeleza, na hao nao wataonekana kama hawakusema kitu. Hivyo hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda kutokana na maneno mazito ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anapozungumza Mtume sallam, tutakiwa tuwe makini. Anamwambia Muadh ibn Jabal wakati anamtuma kwenda Yaman kufanya da'wa, anamwambia Muadh, mimi nakupenda sana wewe, sasa ninakuhusia ewe Muadh, ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah popote pale utakapokuwa, sirran wa alana, ukiwa katika mazingira ya siri muogope Mola wako, anakuona, muogope Mola wako. Na ukiwa katika mazingira ya dhahiri pia muogope Mola wako, anakuona. Kisha akamwambia wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, kuwa na tabia kufuatilizia baya ulilolitenda kwa kutenda jema, lile jema litafuta lile baya.
Ukijigundua umemkera Allah subhanahu wa ta'ala, kimbilia haraka haraka kutenda mema yatakayofuta madhambi yako. Innal hasanati yudhhibna sayiat, Mwenyezi Mungu anasema matendo mema hufuta mabaya. Na huu ni wasia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la mwisho ambalo ndio maudhui yetu, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, ishi na watu, amiliana na watu kwa tabia njema, kwa tabia nzuri, watu wafurahie uwepo wako, isiwe watu wanachukia uwepo wako wewe kwa sababu ya vitendo vyako unavyovifanya au kwa sababu ya maneno yako unayoyasema, mpaka watu wakuombee dua mbaya. Na hapa nataka nidhibiti, isiwe kila mtu akisema neno likikukera wewe ikawa ukasema tumeambiwa sisi kwenye muhadhara, hawa ndo wale wewe tabia mbaya, maneno mabaya. Sio hivyo. Yawezekana mtu akazungumza neno la haki likakugusa wewe likakukera, ikawa yeye kapatia, wewe ndio upo katika makosa. Tubu kwa Allah kwa kile alichokwambia cha haki. Sio kila anayesema la kukera watu ikawa ndo amesema baya. Inawezekana mtu akasema la haki. Tukizungumza mambo ya uzinifu, bila shaka wazinifu watakereka. Tukizungumza shirki, bila shaka washirikina watakereka. Tukizungumza bid'a, bila shaka wazushi watakereka. Haisemi kwamba wale ndimi zao chafu za wakera watu. Shekhe, umeambiwa la kweli, tubu kwa Mola wako. Hapa lazima tuta kipimo kilichokuwa kipimo cha sawa sawa. Tunachokizungumza ni kutamka maneno kwa asiyestahiki. Asiyekuwa mtu wa bid'a, ukimwita mtu wa bid'a wewe umekera na umezungumza pahala ambapo hapastahiki. Asiyekuwa mshirikina ukamwita mshirikina, asiyekuwa mzinifu ukamwita mzinifu. Ndio maana kuna haddu qadhfin katika Uislamu, adabu ya kumzushia mtu. Umetamka neno, ungelimwambia anayestahiki, ungelikuwa umefanya jihad. Umemwambia mshirikina yule ambaye ni mshirikina, anaweza akakuroga. Acheni masahara, uchawi upo na ushirikina upo. Upo uchawi. Anaweza mtu akarogwa hapo, akafanywa mtu anateleza kwenye zulia kama ile. Watu huteleza kwenye taizi bwana, sio kwenye zulia. Ukiona mtu kateleza kwenye zulia kavunjika mguu, kateleza hapa, kuna kitu hapo. Kuna pahala Dar es Salaam kule maeneo ya Mbagala, alikuwa kutoa khutba, lakini nasaha nashikwa sikio, msikiti huu usije ukazungumza mambo ya shirki. Kwa nini? Mbwa fulani mwana ana pio pio yule kavunjika mguu hapa kwenye zulia hili. Hii kateleza kwenye zulia. Allah si mambo ya kucheka Allah. Kubwa hili. Anateleza vipi mtu hapa? Ili lazima ujiulize wewe. Yaani kuteleza kwamba sisi hapa ukavunjika mguu. Kuna jambo. Kuna jambo. Sasa mada za shirki usizungumze. Nikamwambia hapana. Nipangueni kabisa, msinipangie khutba msikiti huu. Maana naweza nisizungumze jambo la shirki nikazungumza chengine. Kila nikipanda boti kutaka kufika Zanzibar najiona sifiki tu niko Dar es Salaam. Masahara na watu wewe. Ufiki. Hayo yako. Nikamwambia msinipangie khutba msikiti huu. Wapeni watu wengine. Wako hivyo watu. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, pakizungumzwa kwamba maneno mazuri, maneno mazuri, tabia nzuri, tuweke katika mizani yake. Linaweza likazungumzwa zuri la sawa, wale wenye lile tabia ile wakakereka, na ikawa wao ndo wanastahiki kufanyaje? Watubie, waache tabia zile. Huyu aliyesema akasema kilichokuwa cha sawa, hata kama kimewakera watu. Adhana vipi? Bado. Tunafahamiana vizuri? Kwa hivyo hapa katika hadithi hii tunapata faida ya kwamba kule kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliweka katika tabaka moja. Nadhani mkisoma kitabu nyinyi wanafunzi mtakuwa mnajua kuna kitabu kinaitwa Risala, si kitabu, ni risala ndogo inaitwa Alwasiyatu Sughra, ameandika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Asili ya risala hii, kuna bwana mmoja anaitwa Abul Qasim Sabti alimuomba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ampe wasia. Ampe wasia. Sasa wasia wake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika hiyo Alwasiyatu Sughra ndiyo akaanza na wasia huu. Kama anasema kama ambavyo Mtume sallam alimpa wasia sahaba wake Muadh ibn Jabal, na mimi nauanza huu. Ukiona Allah Au mtume wake wameambatanisha haki ya Allah na haki ya viumbe pahala pamoja, jua kwamba hilo jambo ni kubwa sana na thamani mbele ya Allah. Tunapigia na mfano sana sisi birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili huambatanishwa na tauhid. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah anahukumu tusimwabudie yoyote isipokuwa yeye. Na katika Sura An-Nisa katika aya nambari 36 Allah anasema wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Baada ya tauhid wafanyiwe wema wazazi wawili. Hii yaonyesha uzito wa haki ya wazazi wawili baada haqi Allah. Na hapa katika hadithi hii kule kuwekwa ittaqillaha haithu ma kunta, hii ni haki ya Allah. Kisha katika mtiririko wa hadithi mwisho kuna maneno wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Wallahi, jambo la tabia njema ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana. Sasa twende katika kuumaliza muhadhara wetu wa leo, tuelewe kwamba watu wenye tabia mbaya katika sheria yetu ya Kiislamu tumeambiwa tatu tusiwaozeshe mtu mwenye tabia mbaya. Mtume asemaje sallallahu alayhi wasallam? Idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fankihuhu, wa fi riwaya fazawijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Atakapokujieni mtu ambaye mmeridhika na dini yake, sio dini tu, na tabia. Ukiniona msikitini ninazungumza hapa, automatically unaweza ukaridhika na dini yangu automatically. Na pengine ukataka kuuliza baada ya muhadhara, shehe, una wake wangapi? Kwa nini? Una binti yako una hamu aolewe na mtu kama huyo anaokaa anazungumza. Kila mmoja anapenda kheri, kila mmoja anapenda binti yake ahifadhiwe na mtu wa dini, salafi, alhamdulillah, mtu wa sunna. Je, ushajua tabia zake? Msikitini kila mmoja sahaba jamaa, kila mmoja sahaba. Tukitoka kwa Abubakar tunakuja kwa Umar, tukitoka kwa Umar kwa Abdurrahman bin Auf. Ndiyo msikitini hivyo, kila mmoja hivyo. Mambo mambo huko majumbani, njooni muulize wake zetu, twende tukawaulize wake, bwana, hivi yuko vipi? Pengine ukija ukiomba mambo yake huyo ambaye wewe umuona super power, kila mmoja ni hizbi salafi peke yake, ukiambiwa ya nyumbani huko, subhanallah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Allah tusaidie, lakini mambo mazito. Kwa hivyo mwenye tabia mbaya kwenye Uislamu atamke hapewi, na ukimpa mke mwenye tabia mbaya, Mtume anasema takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, itatokezea fitna kubwa katika ardhi na ufisadi uliokuwa mbaya sana. Ndugu zangu wa Kiislamu, mwenye tabia njema Allah amemwahidi na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, siku ya kiyama atapata daraja, daraja la wenye kufunga as-saimun, na daraja la alqaimun. As-saimun alqaimun, wenye kufunga alafu wakasimama usiku kuswali, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ameitoa al-Imamu Abu Daud na akaisahisha al-Imamu al-Albani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal mu'mina la yudrik bihusni khuluqihi darajata as-saimi al-qa'im, hakika mu'min atapata kwa uzuri wa tabia zake, uzuri wa tabia zake atapata daraja la wenye kufunga sana mchana ambao wanasimama sana usiku. Faida ya kwanza idhibiti vizuri. Watu wanafunga wanasimama usiku, huenda mimi na wewe tukafika katika daraja zao kwa uzuri wa tabia zetu. Na huenda watu wenye kufunga sana na kusimama usiku sana wakaporomoka daraja zao mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ubaya wa tabia zao. Idhibiti sana hiyo. Pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameahidi pepo za hali ya juu. Angalia, pepo zimetofautiana daraja zake. Pepo za hali ya juu kwa wale ambao watakuwa na tabia nzuri. Katika hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyotoa Abu Daud, anasimulia sahaba Abi Umama radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume anasema ana zaimun bibaitin fi rabadil janna, mimi ninatoa dhamana kupata nyumba chini, pepo ya chini, pepo ya chini kuna nyumba maalum Mtume kawadhamini. Na ni nani? Liman taraka almiraa, Kwa wale watakaoacha mijadala, mizozo, kila wakati majibizano, alafu wajibizana na nani? Ndo hapo sasa. Wajibizana na nani? Ndo hapo sasa. Ajibizana mtu wa sunna mwenziwe. Taraka almiraa wa in kana muhiqa, hata kama ana haki ya kufanya hivyo. Siendeleze mizozo, siendeleze majibizano, hayajengi, yanachafua. Tuna magrupu ya ahlul bid'ah tunatakiwa kuyashughulikia. Leo imekuwa mimi nafanya bahthi kumjibu mtu wa sunna, na mtu wa sunna afanye bahthi apekue vitabu usiku akeshe kumjibu mie. Tumefeli, asilimia kubwa tumefeli. Liman taraka almira wa in kana muhiqa. Kisha Mtume akasema wa bibaitin fi wasati aljanna, na mdhamini mtu kati na kati ya pepo atapata nyumba. Man taraka alkadhiba wa in kana maziha, mtu atakayeacha uongo hata kama ni mzaha tu, hakusudii, ni mzaha, anafanya masahara. Wallahi ukiuacha uongo huo, uongo bwana hauna kheri, acha, isipokuwa katika baadhi ya maeneo yaliyodhibitiwa. Sina muda wa kuyataja maeneo haya kwa sababu sio maudhu, lakini watu watakaoacha uongo wameahidiwa nyumba kati na kati ya pepo. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huna mahallu shahid, wa bibaitin fi a'la aljanna liman hasuna khuluquhu, na namwahidi nyumba fi a'la aljanna, katika sehemu za juu za pepo. A'la aljanna, sehemu za juu za pepo. Nani? Wale ambao tabia zao zitakuwa ni tabia nzuri. Ndugu zangu, haya ni mengi mengi sana, naomba nimalize kwa nukta ya mwisho. Haya ni mengi, mengine haya nikiyawacha mpaka moyo unaniuma hapa. Kuna nukta muhimu muhimu, la hii nitaitaja kwa sababu hii ni muhimu zaidi katika mambo yenye kuonyesha ubora na fadhila za tabia nzuri ni kuwa ukiamiliana vizuri na yule ambaye ni hasimu yako, mgomvi wako, huenda ikapelekea ni sababu ya kubadilika akawa ni rafiki kipenzi chako. Qala Allahu tabaraka wa taala, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah, haiwezekani kuwa sawa wema na ubaya, haiwezekani kuwa sawa. Idfa billati hiya ahsan, lipiza kwa lipizo lililokuwa zuri. Kwa yule aliyekufanyia ubaya, lipiza kwa lipizo lililokuwa zuri. Faida yake nini ukiamiliana na mtu kwa wema? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim, tahamaki baina yako wewe na yule ambaye una uadui naye, huenda kukapatikana urafiki, hamwezi kujua. La'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akaleta jambo kubwa baada ya ugomvi wa muda mrefu, upande mmoja wa mahasimu ukiamiliana na upande wa pili kwa tabia njema. Yeye anakuta hizbi, yeye anakuta mubtadi', amiliana naye kwa tabia njema, atajiona mpumbavu. Iko siku atakiri kwamba ndugu yangu hapendi haya, wala mimi sistahiki kufanya haya. Ndugu zangu, jambo la tabia njema limezungumzwa sana. Mtume katika riwaya anasema hakuna kitu ambacho kinajaza, kinaweka uzito katika mizani kama tabia njema. Hii ni riwaya, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna min ahabbikum ilayya, hakika katika watu wanaopendeza zaidi kwangu mimi, wa aqrabikum minni makana yawm alqiyama, na yule ambaye atakuwa na nafasi ya karibu siku ya kiyama kwangu mimi, mahasinikum akhlaqa, mahasinakum akhlaqa, ni wale ambao wana tabia nzuri. Ukaribu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na kupata mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho wa yote, tutakapokuwa na tabia mbaya, madhara yake nini? Kuna mengi hapa nataka niyazungumze, lakini muda hautoshi, na muhadhara huu ni ufunguzi wa muhadhara wetu wa kesho. Mpaka tuelewe hapa, tuelewe nini tabia njema, ili kesho tukija kuamrizana hizo tabia tuelewe kwamba hizo tabia zina madhara na wala hazina kheri. Tunafahamiana vizuri? Tabia mbaya madhara yake makubwa, madhara yake makubwa ni saddu nnasi an sabilillah, ni kuwazuia watu kuifuata njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimetangulia kutaja Muislamu yoyote ni balozi anayewakilisha Uislamu ulimwenguni. Mnakumbuka vizuri? Muislamu yoyote awe ni msomi asiwe msomi, Awe sunni yani salafi athari au awe mubtadi, vovote atakapokuwa, Muislamu ni balozi wa Uislamu duniani. Sasa hawa Waislamu wa kawaida hawa masufi manani, watakapokuwa na tabia mbaya watawazuia wasiokuwa Waislamu kuingia katika Uislamu. Na hii katika dhambi kubwa, muda hautoshi, katika dhambi kubwa inayomchukiza Allah, alladhina yasudduna an sabilillah, ni wale ambao wanawazuia watu kufuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi moja inakera sana. Sasa watu wanapokuwa na tabia mbaya katika Waislamu watawazuia wasiokuwa Waislamu kuingia katika nini? Katika Uislamu. Amini msiamini. Na jambo linakuwa baya zaidi ndani ya Uislamu. Ndani ya Uislamu wanapopatikana ahlu sunna wal jamaa kuwa na tabia mbaya, maamiliano mabaya na watu, huwazuia watu kuifuata sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwatuambia nini sisi nyinyi mawahabi? Nyinyi kwa wenyewe kwa wenyewe hamuelewani. Yani mwatakana sisi tuwe kama hivyo nyie? Si bora tuwe katika usufi. Tupendana, ikifika mfungo sita tutapigiana madufu, alimradi twacheza kwa mtindo mtindo, na huku Tanga nyie mmezidi usufi wenu. Yani huku kuna usufi subhanallah. Hapo ukiingia Mombasa subhanallah, usufi wa kupepea. Allah tusaidie. Usufi wa huku mzito sana. Allah wafahamishe. Allahumma hdi qaumana fa innahum la ya'lamun. Allah waongoze watu wetu hawajui maskini. Sasa tunapokuwa sisi tuna mienendo mibaya ahlu sunna wal jamaa, madhara yake ni kuwazuia wasiokuwa watu wa sunna kufuata sunna. Tukizungumza as-siratul mustaqim kama anavyoeleza al-Imam Sa'di mwanzo wa tafsiri yake ya suratul Fatiha, siratul mustaqim imegawanyika katika hali mbili. Kuna alhidayatu ila sirat walhidayatu fi sirat. Kuna mtu kupata uongofu, kuijua kwanza hiyo njia, asiyekuwa Muislamu akawa Muislamu. Kwanza ukishakuwa katika Muislamu, ukishakuwa katika Uislamu, ukinasibisha na kafir, wewe upo katika siratul mustaqim, yule hayuko katika siratul mustaqim. Lakini haikutosha, ndani ya Uislamu uwe unashika sunna, kwa sababu ndani ya Uislamu wenyewe kuna siratul mustaqim, kuna njia iliyonyooka, nayo ni ile manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo tumewakuta nayo as-salafu salih rahimahumullahu ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni maudhu fupi sana ambayo bila shaka yote haya mtakuwa mnayajua, lakini katika njia za kukumbushana tabia njema, tabia nzuri na tabia mbaya zina madhara, na katika madhara yake ni kuwazuia watu wasifuate njia ya haki. Haya tutakuja kuyakamilishia katika muhadhara wa kesho biidhnillah tabaraka wa taala. Mwisho wa yote nifunge muhadhara huu wa leo kwa kuzirudisha shukurani hasatan kwa mudiri wetu wa markaz kuu ya Ansar ambaye hapa hayupo, lakini tumepata salamu zake kwamba yuko pamoja nasi, japo kwamba sio physically, lakini yuko pamoja nasi kwa dua na taujihati mbalimbali katika haya yote yanayoendelea, na tutamwombea Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi juu ya hayo aliyoendea huko, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampambe kwa afya njema na ampe umri mrefu na amwafikishe kutenda mema katika umri huo. Jambo la kwanza hilo. La pili, kuzirisha shukurani kwenu nyote, maana kama sijakushukuruni itakuwa sikukupeni haki yenu. Nimezungumza takriban saa moja na hapa kama inafika au dakika 54 naona hapa, lakini kwa utulivu huu, halafu ukizingatia kwamba Tanga kuna wasomi sana, kimtu kama mie ambaye wenyewe waulizana huko mwalimu wake nani, kasoma wapi, hata mwalimu wangu hajulikani maskini. Kimtu kama mie kukaa mkanisikiliza, wallahi kwangu ni sharafu kubwa. Wasomi kunikusanyikia kama hivi, sharafu kubwa kwangu, lazima nikushukuruni sana, maana kama hamkuja hapa ningezungumza na kuta za msikiti na nisingepata faida yoyote. Kwa hivyo pia na nyie mwahitajia shukurani ala husni jtimaikum wa husni istimaikum. Namuomba Allah tabaraka wa taala ajalie amali yetu hii iwe katika mizani ya mema yetu yaum alqiyama, siku tukikutana naye Allah subhanahu wa ta'ala tukafurahia tendo hili la leo. Kwa hivyo inshallah nitastopia hapa. Kesho inshallah tutakuja kutana katika muhadhara katika msikiti ambao umepangwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa jazakumullahu khairan.
Swali maana muda umekwenda sana. Haya basi, haina tabu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu katika imani, wallahi shekhe, imani sura za watu na tafsiri ya wazi, walitamani ungeendelea, japokuwa kwamba wewe mama umetumia muda mrefu, lakini kama ilivyokuwa ada na desturi, huwa kila panapozungumzwa yawezekana mtu akaelewa kinyume yake au akaelewa vitu vingine. Ni hali ya kawaida kwa mwanadamu. Sasa yawezekana kuna mtu likamtatiza akawa ameelewa vibaya au hakusikia vizuri. Kuna mtu mmoja alimuuliza Sheikh Uthaymeen rahmatullahi ta'ala, baada ya kuendesha darsa akataja dosari za wanandoa, wale ambao wanakaa ndani ya ndoa lakini ikaibuka dosari.
Rahimahullah.
Dosari hiyo inamfanya mtu amwache mkewe. Baada ya kumaliza darsa zile, kuna mwanafunzi mmoja akainua kidole, Sheikh, samahani kidogo, naomba kuuliza yule ambaye amemuoa mkewe lakini akaenda kubaini ndani mkewe ana mapengo, je, anafaa kumwacha mkewe? Sheikh Uthaymeen alimtazama na baadaye akamwambia, huyu ndio mwanamke mzuri, maana hata mkigombana hawezi akakutia jino. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa ameelewa vinginevyo. Kwa hiyo tutoe fursa sasa ya maswali kwa Waislamu ili tuweze kuelimisha umma.
Naam, kama kuna swali dogo dogo linalojibika. Hamna, alhamdulillah, wamefahamu sana au hawajafahamu hata kidogo?
Waislamu maswali kama hakuna, au ndio inama ahlaka man kana kablakum bikathrati suali.
Niruhusu mimi niulize kama watakuuliza au hawana maswali nitauliza mimi. Aha.
Naam.
Assalamu alaykum wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullah.
Naam Sheikh, jazakallahu khaira wa ahsanallahu ilaik. Na tumesikia tumestafidi sana kutokana na kalima yako nzuri. Allah akulipe katika hili.
Amin.
Lakini swali langu katika jumla ya mazungumzo yako umezungumza kwamba imefika hatua kwamba mwanasunna kumtukana mwanasunna mwenzake. Labda kwa upande wako wewe, na naamini kwamba umefanya bahthi ya kutosha, chanzo hasa ni nini na tufanye nini ili tuweze kuepukana na jambo hili? Jazakallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Awalan, ndugu yetu anauliza, katika mazungumzo tumetaja kwamba kuna hali zimejitokeza za ahlu sunna kutoleana maneno wao kwa wao, na hili wala hatujalizungumza. Kesho tunataka tukuzungumza hili insha Allah. Leo wala hatujalizungumza hapa, nimeashiria tu, kwa muhadhara wake ni kesho insha Allah. Sasa ndugu yangu anasema huenda ikawa mimi nishafanya bahthi kubwa katika hili. Kwanza Mwenyezi Mungu ajalie, lakini sijafanya bahthi kubwa kiasi hicho. Yani kawaida tu vitabu hivyo hivyo 40 Nawawiyya basi na Thalathatul Usul, yani vitabu vidogo vidogo hivyo hivyo ambavyo nasoma wanafunzi na mimi nimesoma hivyo hivyo. Kwa hivyo sio bahthi kubwa sana, lakini baadhi ya mambo nayajua. Kwa hivyo ile kwanza ulishike vizuri. Lakini sasa anasema kama ndo umefanya hiyo bahthi, chanzo hasa ni nini? Tunaelewana vizuri? Chanzo hasa ni nini? Chanzo ndugu zangu wa Kiislamu ni ghulu. Mshawahi kusikia ile neno al-ghulu, yani kuchupa mipaka, kupituka mipaka, ndio chanzo. Dhambi ya kwanza duniani ni dhambi gani? Na anaweza kusaidia. Dhambi ya kwanza kutokezea, yani ikapelekea kutumwa Nabii Nuh, ni dhambi gani? Nyinyi si watu wa tauhidi bwana. Dhambi gani? Nyie mashaka msijibu. La la. Taka huku wanafunzi wajibu jibu. Hii ndio dhambi ya kwanza ambayo imezalisha shirki, ni al-ghulu fi salihin, ni kuchupa mipaka watu kwa waja wema. Yani baada ya kuwaweka katika leta baka lao wakafanyeje? Wakapituka mipaka. Kwenye kupetuka mipaka ndio kukazalisha haya.
Baadhi ya watu katika sisi ahlus sunna wakaja na mfumo mpya, ndio ukisikia ujadida ndio huo, kupetuka mipaka. Sasa walipopetuka mipaka mwanzoni wakatizamwa labda watanyamaza, kila siku zikenda yanazidi kuwa makubwa. Kupitia hilo sasa wenye kudhulumiwa, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulim. Allah hapendi mtu kutoa maneno machafu, sawa eh? Isipokuwa mtu akifanyeje, haumedhulumiwa. Allah anakuambia hebu jitetee kidogo na wewe, hebu muonyeshe kwamba na wewe uweze kusema, muonyeshe, wamkamua kidogo na wewe. Tumefahamiana vizuri? Sasa kwa ufupi, jawabu la swala lako, kama kweli itakuwa nimepitia vitabu, chachu ya vurugu baina ahlu sunna kwa ahlu sunna ni ghulu, kupetuka mipaka. Khalas, bas. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Umefahamisha jambo zuri kuzungumza kwamba tuzuie ovu kwa kufanya wema. Sasa mimi kuna kitu nataka kukufahamisha zaidi. Kwa mfano saa hizi kuna pote ambalo limeibuka lipo, japo limejificha chini chini, japo limeibuka. Wao wanatuita sisi kama sisi hapa, ikiwemo mimi na wengine wote katika Uislamu tunasikiliza kwamba sisi makafiri tunatakiwa tusilimu upya. Hili ni jambo ovu ambao wao wanatuambia sisi. Sasa sisi tuwafanyie wema gani shehe wangu ili tuweze kwenda nao sawa? Maana inauma sana ile. Sasa tusaidie, imeenea sana pote hilo lipo, lakini wanafanya daa yao chini chini, wanawachukua wale ambao hawajitambui kabisa kwamba nitakiwa usilimu upya. Usilimu vipi? Wewe mzazi wako alikuwa mshirikina. Sasa tunashangaa ushirikina wa mzazi usilimu vipi?
طيب. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du. Ndugu zangu, hakuna kilichowapelekea watu mpaka kufikia katika manahiji za takfir, manahiji za kukufurisha na manahiji za kuwatia watu katika nifaq, isipokuwa ni qillatul ilm au su'ul fahm au at-taqsiru fi tadabbur au su'ul qasd. Mambo manne haya bas. Ibn Uthaymeen ameyataja haya katika Sharh 40 an-Nawawiyya. Zingatieni sana. Ukiona shubha inapatikana katika mitaa, utata, mtu anakufurishwa ni Muislamu kabisa, pengine ni shekhe, aitwa mnafiki na hizi utata, vurugu, utafrani, kisha wanatoa aya. Sio kwamba hawatoi aya, wanatoa aya, lakini imma ni qillatul ilm, ni uchache wa elimu, na mwenye uchache wa elimu hueleweshwa, basi hueleweshwa. Sasa sisi ni kuweka darsa na kuwafahamisha watu juu ya yale mambo ambayo wayazungumza wao, watoa aya, lakini huo ufahamu walivyofahamu hizo aya sivyo. Elimu, tukiwapa watu elimu watasema mitaani humo, watazunguka, alafu basi kimya. Hilo la kwanza. Pili, qillatul fahm, uchache wa fahamu. Yawezekana elimu wanazo, wamesoma mpaka katika level fulani, fahamu zao ndogo maskini. Na sisi sote tutakiwa fahamu zetu kuzifunga katika as-salafu salih, kufahamu vipi wamefahamu maswahaba na wema waliotangulia katika nususi hizi. Sasa fahamu zako zikiwa ndogo katika kufahamu manhaj ya salaf, unaharibu mambo. Tuelewana vizuri? Jambo la tatu, at-taksiru fi tadabbur, uzingatiaji mdogo wakati wa kusoma vitabu. Elimu anayo, mashallah, anafahamu vizuri, lakini hazingatii, yafungua karatasi tu. Kaona tu watu wakufurishwa, kafungua karatasi, kafungua, kisha ajisifu, ni kitabu fulani nishasoma, kitabu fulani nishasoma. Umezingatia? Usije kumkufurisha asiyestahili kukufurishwa. Ataksiru fi tadabbur, uzingatiaji mdogo pia ni tatizo. Na jambo la mwisho ni suul qasdi, nia zikiwa mbaya. Anawezekana vyote hivi akawa nazo, elimu anazingatia, lakini kashakusudia baya. Tunaelewana vizuri eh? Nia yake si nzuri, alete vurugu, awe na power yeye, watu wote wamsikilize yeye, na mengine katika sarfu wujuha an-nas ilayhi, kugeuza nyuso za watu kwake, basi inaweza ikafika hivyo. Sasa wema mzuri wa kuwafanyia hawa, wema wa kwanza mzuri wa kuwafanyia hawa, waombee dua kisiri siri. Umeelewa vizuri? Waombee dua Dua unayomwombea mtu kisirisiri ina faida hizo mbili. Kwanza ni karibu zaidi kujibiwa, kisha na wewe malaika wanakuombea mfano wa dua ile. Wallahi ni kheri kubwa. Muombee kisirisiri, mwenyewe hajui. Allahumma hdi qaumi, si mtume kafanya hivyo? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rabbi, waongoze watu wangu hawajui. Laiti wangejua kwamba hicho wanachokifanya ni kiovu wasingelikifanya. Pengine wenyewe wanaita kidini ibada hiyo wanavyofanya, lakini si ibada. Kwa hivyo huu ni wema mkubwa kuliko yote, kuwaombea dua Allah waongoze, kwani hidayah ipo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha sasa kueneza ilmu kwa wingi, kuwasomesha watu kwamba ufahamu sahihi ni upi. Naam.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullah.
Mwalimu, umezungumza kuhusiana na tabia mbaya na tabia nzuri. Sasa elimu siku zote huwa inambadilisha mtu kumtoa katika tabia fulani kumpeleka tabia nyingine, lakini lengo kubwa zaidi ikiwa ni tabia njema. Sasa je, wakuta mtu akiwa na elimu lakini elimu hiyo haijambadilisha kumuingiza katika tabia njema, na elimu kabisa, lakini tabia zake ni tofauti. Je, sisi wanafunzi tunayo sababu au unaweza ukatafuta elimu kwake ukakaa chini akakufundisha japo ana tabia mbaya?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Nadhani swali limeeleweka vizuri. Ikiwa mwalimu msomi tunaye lakini ana tabia mbaya, je, sisi wanafunzi tunatakiwa kuchukua ilmu kwake mtu kama huyu? Aljawab, tabia zinatofautiana, athari yake kwa wale kwenye jamii. Tabia ya mwalimu fulani na tabia ya mwalimu fulani yatofautiana athari yake kwenye jamii, na hitajio la mwanafunzi kwenye elimu fulani linatofautiana na hitajio la mwanafunzi mwingine. Dhibiti hii kwanza. Navyohitajia mimi fani fulani ni tofauti na anavyohitajia yule mwingine fani hiyo, na pengine katika jamii hakuna mwenye nayo fani hiyo na jamii yahitajia fani hiyo isipokuwa mtu fulani, huyo mwalimu ambaye ana tabia mbaya. Kwa hivyo kuna mazingira tunayachunga. Asli mwalimu mwenye tabia mbaya, asli hatutakiwi kuchukua ilmu kwake. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Na haya maneno haya nikianza kuchambua hawa watu, sisi sasa hivi tupo ndo kama tulivyotaja, dini yetu tumeifungamanisha na maneno yanayovioni, lakini asli ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini muda hauruhusu kuanza kuchambua hii kauli ya Ibn Sirin, na wala sio kauli yake yeye aslan, kuna waliomtangulia kabla yake kutamka kauli hii. Sasa asili hatutakiwi kuchukua ilmu kwa mtu mwenye tabia mbaya, iwe athari yake ni ndogo au athari yake ni kubwa, kwa sababu desturi ya mwanafunzi ni kuathirika na mwalimu. Kuna wanafunzi wameona jambo la kuvuta sigara ni la kawaida kwa sababu walimu waliokuwa wakiwasomesha wavuta sigara. Sijui mnanifahamu? Kwa hivyo hawakuelewi wewe unasema nini. Sisi walimu wetu chuo kizima, labda mudiri tu ndo alikuwa avuta sigara, lakini walimu wote anzima sigara nje hivi kisha ndo ingia darasani. Sasa ile tabia ni mbaya na jamii inajua, lakini mwanafunzi huathirika na lile jambo. Mwanafunzi huathirika na mwalimu wake katika mavazi, mwanafunzi huathirika na mwalimu wake katika mazungumzo na akhlaq mbalimbali. Kwa hivyo iwe tabia hiyo athari yake ni kubwa katika jamii au athari yake ni ndogo, asli hatutakiwi kusoma kwake. Lakini kuna mazingira, huyu ana kitu ambacho jamii yakihitajia, bila ya sisi kwenda kuchukua pale, jamii itateketea. Sasa hapa imekuwa kuna udhuru na udhuru unaendewa kwa kiasi chake. Tutatanabahishana, jamani, twatakiwa twende tukachukue fani fulani kwa mwalimu yule, lakini huyu mwalimu ana hivi na hivi na hivi. Jamani, tuweni makini, lakini twendeni, kwa sababu tusipokwenda, kama Mwenyezi Mungu atamchukua leo, jamii yetu ishapoteza fani fulani. Inabidi tumtoe mtu ende nje, ende mbali, wakati mtu huyu hapa yupo karibu. Lakini pamoja na yote, ad-dinu nasiha, na huyu mwalimu naye anataka kunasihiwa. Tumefahamiana vizuri? Anasihiwa. Allahu a'lam. Nadhani nimekwisha. Sio? Kuna mtu kule namuona yule akhi. Muone yule au muda umekwisha?
Nitoe fursa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Mwalimu, ahsanallahu ilaika. Swali langu mimi nilikuwa ninauliza, je, inafaa Muislamu kumuita Muislamu mwenzake hizbi? Na je, inafaa kuliachia neno salafia jadida kwa Muislamu mwenzako? Na je, haya majina mawili hayaingii katika tanabuzu bil alqab au katika tabia mbaya?
Nadhani insha Allah kwenye swala hili kesho usikose. Sikia? Naam, leta swali jingine insha Allah. Afwan akhi, kesho ndo nitakujibu hili. Yaani muhadhara wa kesho ni jawabu la swala lako wewe insha Allah. Na ikiwa sija kujibu nikumbushe kimeza muhadhara insha Allah. Naam.
Naona tumemaliza.
Naam.
Tunamwomba Sheikh Juma bin Ali popote alipo. Sheikh Juma bin Ali